Hali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV? Sasa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea YouTube channel yetu, tukukumbushe usisahau kubofya maneno yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili kujihakikishia kupata taarifa na kwa wakati husika na kwa haraka zaidi. Sasa kama tunavyofahamu, klabu ya Young Africans imeshaelekea Algeria na imeshawasili Algeria kwa ajili ya mchezo wake ambao utachezwa hapo Desemba 7, siku ya Jumamosi, saa 3 majira ya saa 3 za usiku. Ni kwamba klabu ya Young Africans tunaweza kusema kwamba imenufaika katika mchezo huo baada ya mashabiki wa MC Alger kuzuiliwa kuingia uwanjani. Hii ni kutokana na mwendelezo wao wa kuwa na fujo wanavyokuwa uwanjani kushangilia timu yao. Sasa kwa upande wa Young Africans tunaweza kusema kwamba watanufaika zaidi kwa sababu kama tunavyofahamu Young Africans wapo ugenini. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hakuhitaji pressure kubwa ya mashabiki ambao ingewatoa mchezoni. Kwa hiyo kwa namna hiyo Yanga watacheza huku wakiwa wamerelax, yani wakiwa comfortable na kuweza kucheza kama wako nyumbani. Kwa hiyo huenda ikawasaidia Young Africans kupata ushindi dhidi ya MC Alger ambapo wanahitaji pointi 3, na ifahamike ya kwamba Yanga mchezo wa kwanza nyumbani walifungwa. Kwa hiyo kwenye mchezo huu wanahitaji kupata ushindi, yani waondoke na alama 3 ili wajiweke au wajiweke sehemu salama zaidi na kuwa na matumaini ya kuweza kusonga mbele zaidi. Kwa hiyo kwa Yanga itakuwa na faida kubwa sana baada ya MC Alger, yani mashabiki wake kuzuiliwa kuingia uwanjani. Nadhani ni kutokana na namna ya mashabiki hao kushangilia kwa fujo, ambapo huwa inaharibu ladha ya mpira pale inapokuwa mashabiki wanashangilia kwa fujo, kwa kuwa piga wachezaji, kwa kuwarushia makopo. Kwa hiyo nadhani hiyo huenda ndo ikawa ni changamoto kubwa ambayo imesababisha mashabiki hao waweze au wasiweze kuruhusiwa kuingia uwanjani kwa ajili ya kuishangilia timu yao. Kwa hiyo Yanga watacheza na MC Alger huku kwenye majukwaa kukiwa hakuna mashabiki wowote wale ambao watakuwa wanaishangilia timu yao. Kwa hiyo kwa Yanga wana uwezo wa kucheza akiwa wametulia na uwezo wa kuondoka na alama 3 ni mkubwa sana kulinganisha na endapo mashabiki wangekuwa uwanjani, huenda Young Africans wangecheza kwa pressure kubwa, huku mashabiki wangekuwa wakiwapa pressure kwa namna ambavyo wanavyokuwa wanaishangilia timu yao MC Alger, kwa sababu ifahamike kwamba Waarabu kwa namna fulani kwenye swala la ushangiliaji wako kitofauti sana. Yani wakianza kushangilia, hususan wakishangilia timu yao, wanashangilia hadi dakika ya mwisho. Ina maana kwamba kwao inakuwa ina advantage kubwa kuwapa hamasa wachezaji wao na kuwapa nguvu wachezaji pale wanapokuwa uwanjani. Sasa mwanafamilia, ndiyo.